Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baba mwenye nyumba wangu hujanikomoa.
E bwana, watu wengi walitamani kujua ni jambo gani ambalo HARMONIZE atalifanya mara baada ya wimbo wa JEJE DIAMOND PLATNUMZ akiwa ameuachia muda mfupi ambao umepita. Sasa mimi imenibidi nikusogezee posti ambayo HARMONIZE ameiposti mara baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuweza kuachia wimbo wa JEJE kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube. Lakini kabla sijakupeleka huko, ikiwa kama ndo mara yako ya kwanza kabisa ulitembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane pamoja tukaangalie kile ambacho HARMONIZE amekifanya mara baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuweza kuachia huu wimbo wake wa JEJE. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa ikiwa ni muda mfupi mara baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuweza kuachia wimbo wake mpya wa JEJE, unaambiwa watu wengi walitamani kufahamu, je, HARMONIZE atapaniki ama HARMONIZE hatopaniki? Lakini unaambiwa HARMONIZE hana hata habari, yeye anaendelea na mambo yake, anaendelea na wazungu anakuambia movements, yani anafanya vile ambavyo anaviona vitamfaa zaidi hapo baadaye. So HARMONIZE alichoamua kukifanya yeye mara baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuweza kuachia wimbo wake, imembidi aweze kuachia na yeye pia video teaser ya kila ambacho kinaenda kufanyika mnamo tarehe nyingine kabisa 14 ya mwezi wa tatu 2020. Labda kwa wale ambao wafahamu tu ni kwamba mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 4 2020 itakuwa ni siku kumbukizi ya mfanano wa kuzaliwa wa HARMONIZE. So HARMONIZE akatangaza kwamba jamani ye, mnamo tarehe 14 ya mwezi wa tatu 2020 mimi ninaenda kuachia na kufanya jambo kubwa sana ambalo huenda mjawahi kuona. Ninaenda kuachia albamu yangu ya Afro East, lakini ninaenda kuachia pia nyimbo ndani ya albamu yangu ya Afro East mnamo siku ya mfanano wangu wa tarehe ya kuzaliwa. Na HAS_BILLION nilivyoiona hii nikanibidi niwasogezee moja kwa moja muweze kufahamu ni nini ambacho HARMONIZE amekifanya. Of course, kwa wale ambao mjapata airtime, tayari tumeshawasogezea reaction ya kile ambacho kimefanyika ndani ya wimbo wa DIAMOND PLATNUMZ. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba amekopi, amepaste, amefanya vile vile kwenye wimbo ambao umetokea nchini Nigeria. Mimi nikasema mimi ni nani niache kuwasogezea video yote ambayo ni reaction ya kile ambacho kimejitokeza. So ambacho nimeamua kufanya ni kuwasogezea hii reaction mpate kutazama nini ambacho kimejitokeza kwenye wimbo mzima wa JEJE DIAMOND PLATNUMZ akiwa amewachia ndani ya muda mfupi. Sasa naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye hii reaction mkatazame kile ambacho kilijitokeza. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mambo vipi mwana HAS_BILLION, mambo vipi wewe ambao umekuwa tune in kupitia hapa ndani ya HBTV. Of course leo ni moja ya siku ambayo naweza nikasema kwamba imekuwa ni siku ya bahati sana kwa Diamond Platnumz, na imekuwa pia moja kati ya siku ambazo kwake anaweza akazichukulia kama za muhimu zaidi kutokana na kile ambacho kimejitokeza mtandaoni. Of course bwana, leo mimi naomba nikusogezee reaction ya kile ambacho kimefanyika kwenye wimbo mpya wa Chief Dangote ambao unaenda kwa jina la JJ. Hii ni official music video ambayo ameitoa majira fulani hivi ambayo yamepita. Ni masaa machache ambayo yamepita tokea HAS_BILLION niweze kusema kwamba inabidi nitengeneze reaction kwa ajili ya wao ambao wananitazama right now. Na ambacho natakiwa nikifanye right now ni kukupeleka moja kwa moja kwenye kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, na tutachambua jambo moja baada ya lingine. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanafananisha wimbo. Kama mnakumbuka, tumeshaluka live kwa ajili ya kuwawekea habari hii haraka zaidi, ila sasa it's a good time. Wacha tuende kwenye wimbo kamili tuangalie kwanza mimi na wewe, then tunaweza tukauchambua kwa undani. Yeah, tuanze like this way. Oh. Bwana, nadhani umetazama kile ambacho amekifanya humo Diamond Platnumz, lakini pia umetazama wimbo wenyewe wote, namna ambavyo wao wameamua kuishoot. Ni moja kati ya nyimbo ambazo Ukisema naangalia haraka ni moja kati ya nyimbo ambazo ni nzuri kiukweli kabisa. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja tupite kwenye vitu ambavyo amevifanya humu ndani ili tuweze kutazama ni kwa ubora gani ambao huu wimbo umetengenezwa, lakini pia nani ambaye ameutengeneza, mazingira ni yapi, vipi mapokezi wa Tanzania wameichukulia vipi kwa kile ambacho kimefanywa humu ndani. Vyote kwa pamoja tunaweza tukaanza kuviangalia kimoja baada ya kingine. Nao nitakuwa na play, unasikiliza, lakini tunachambua kimoja baada ya kingine. Yeah. Wimbo unaanza kumuonesha mrembo ambaye ameshikilia ukuta, ameshikilia ukuta. Yeah, wimbo ambao unamuonesha mrembo ambaye ameshikilia mlango pembezoni. So kwenye huu wimbo bwana, mrembo amekaa mahabat anajigusagusa kidogo dogo. Yeah. Na then wakawa wamechukua pia kwa kuzoom tattoo ya simba ambayo kwa sasa hivi ndo ameichora. Amechora tattoo ya simba kwenye mkono wake kama ambavyo mnaweza mkawa pia mnaona kwenye hii video ambayo mnaiona. Video hiyo hiyo. Yeah, kwenye hiyo video mnaweza mkawa mnaona namna ambavyo ameiweka. So imezoom vizuri namna ambavyo hapo Chibu Dangote ame design vitu kwa namna moja ama nyingine. Iko fresh sana. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo amevitengeneza hapa ambavyo vinaonekana. Kwa mfano anaonekana Diamond Platnumz akiwa amekaa kwenye kiti cha kawaida, lakini kwenye nyumba ambayo imetengenezewa wameipamba pamba kwa rangi za blue na nyekundu, lakini pia na taa za kung'aa, na mrembo anaonekana akiwa na katika pembezoni mwa Chibu Dangote. Na tukiachana na hilo, tukiangalia baadhi vitu ambavyo vimejitokeza humu ndani, unaweza kugundua kwamba ni wimbo ambao umetazamwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini ninajaribu kusikiliza hizi melodies, hazitofautiani na wimbo ambao Wizkid alishawahi kutengeneza, hautofautiani sana. Hebu ngoja ni musikilize kwa mbali, unaitwa Joro. Nimejaribu kusikiliza hapa Wizkid, Wizkid njoo njoo njoo. Nimeona baadhi ya comment za watu zinasema kwamba amekopi pia ule wimbo. Sijajua kwa nyie wana Bilioni mtasemaje kwenye hiki ambacho kimetengenezwa. Sikiliza wimbo nao wa Wizkid alafu niambie kwa upande wako wewe, kuna kitu ambacho amekopi na kupaste ama hakuna? Okay, sikiliza hiyo. Huu ni wimbo wa Wizkid. Ni huu ndio wimbo wa Wizkid. Imebidi nikae kimya nisikilize vizuri. Sikiliza beat zinavyoenda. Yeah, okay. Imeanza hivyo. Twende kwa JJ ya Diamond Platnumz. Sijui mnaelewa kitu hapo. Joro, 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 joro. Umeelewa eh? Kuna vibe fulani hivi kama inafanana fulani hivi. Hebu turudi tena, kwani shingapi kusikiliza tena? Hii ni ya Wizkid pia. Joro, Diamond Platnumz, Jere, JJ. JJ. Majina pia kama naendana fulani hivi. Hebu ngoja sikiliza. JJ agana JJ, Mondi huyo. JJ agana JJ. Unaweza kuona eh? Yeah, ni kama fulani hivi zinafanana fanana fulani hivi. Bwana, so ni baadhi ya visehemu ambavyo vinaonyesha ya kwamba JJ Diamond Platnumz pamoja na Joro ya Wizkid ni nyimbo ambazo zinafanana ama zinaendana kwa namna moja ama nyingine. Mnaweza kuniambia kwa upande wenu nyie mnachukuliaje hili? Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nahitaji niwaambie ni kwamba wimbo ni mzuri. Wimbo ni mzuri, nimejaribu kuangalia pia mapokezi yake ni makubwa. Ana zaidi ya watu 19,000 ambao wamelike ndani ya watu 141,000 ndani ya risari moja. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amepokelewa vizuri. Lakini pia ukijaribu kusikiliza comment za watu, karibia kila mmoja anapenda. Kwa mfano kuna jamaa anakuambia who else is feeling this Afrobeat? Eh? Afrobeat. Afrobeat. Afrobeat is HARMONIZE, oh? But Yeye anakuambia kwamba who else is feeling this Afrobeats, hivyo ndivyo ambavyo anaendelea kusema yeye, lakini watu wengi sana wameweza kupenda kile ambacho amekifanya na HAS_BILLION kanibidi wasogezee kama kireview and that is it. Niambie kwa upande wako kwa njia ya comments, umeonaje huu wimbo? Umeuchukulia vipi? Umeupokea vipi? And HAS_BILLION pia nitajumuika na yeye. So right now, thank you and I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.